Hapa juzi juzi hapa tulikuwa tunataka tushuti na Marioo na aliweka kabisa hivi, tulimpa idea akasema hii hapa naachukua apartment mimi tunafanya.
Mm. Mm.
Lakini ikatokea tokea hivi project na pia mimi na mwenzangu hatukuwa sawa hivi, kwa kuna vitu havijakaa sawa.
Mm. Okay.
Kwa yani tukibadilika na imani kwamba hii comedy yetu ya Tanzania tunaweza tukaifikisha sehemu fulani, tukaomba watu, tukafanya collab, unajua ile tukishirikiana tunaweza.
Mm.
Unajua sasa hivi comedy inafuatiliwa sana.
Mm.
Ya, imepewa sana muda.
Na niliona hapo hapo unaposema kwenye support wewe kufanya kazi na wasanii, na nafikiri hii imekuwa ni rahisi sana haswa kwa comedian wa Nigeria ambao wamekuwa wakipata support direct kutoka kwa watu ambao wanafanya kazi kwenye entertainment, ndio mfano wake kama hawa wasanii wa muziki.
Yeah.
Niliona malalamiko ya Kicheche, moja kati ya wachekeshaji pia, akisema ya kwamba yeye ku show up support moja kwa moja kwa wasanii itakuwa ngumu haswa kwa hawa wasanii wa Tanzania, kwa sababu wao ukiwahitaji kwenye jambo lako wanakuwa kidogo wazito. Wewe hii kwako unaichukuliaje? Na umesema umekuwa ukifanya kazi na baadhi ya wasanii pia.
Hiyo naweza nikaichukulia kwa baadhi ya wasanii au the way unavyomapproach mtu au hivyo background yako ipoje, kazi zako unafanyaje.
Mm.
Sijui hapo umenielewa ninachomaanisha.
Mm. Mm.
Uwezi ukaenda kumchukua maybe tuchukulie mfano tu kama Marioo, ukaenda ukamshutisha eti kwenye kibanda hivi sijui nini, idea mbovu, umeenda kumpeleka huko Mambagala, au vile vile content zako sio quality, stori zako hazieleweki, mtu anajiona anajishusha.
Mm. Mm.
Na kama unavyojua Tanzania kwamba wakiona tu Marioo kafanya kitu fulani afu kwenye comedy ameishiwa, ameenda kushoot kitu kibovu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sijapata tabu sana ku approach wasanii kushuti nao kutokana na wao wananitegemea mimi pia kwenye content.
Mm.
Namwandikia Gigy Money yale matangazo yake, unakuta ananiambia Navvy bana, kuna tangazo fulani, idea inakaaje?
Mm.
Namsetia. Kwa hata mimi nikiwa na jambo langu pia tunategemeana. Na wasanii wengi wanatutumia sisi wakiwa na jambo lao.
Mm.
Unaweza msanii anakucheki bana, na nyimbo yangu bana, andaa kuna kichallenge hapo tuwe, inakuwaje?
Mm.
Ile pia inakuwa sio mzuri. Kwa nini? Before unaweza ukawa umemcheki akakupindisha, lakini kutokana na jambo lake akakubali kufanya kile kitu.
Mm. Yeah, kufanya kitu
Yani sisi tuseme tuna brandi kubwa kupita hata dunia mzima.
Mm.
Ukiangalia Nigeria, wasanii wana support sana comedians.
Mm.
Unakuta P Square, Davido kashuti hadi na Nasty.
Mm.
Davido ni msanii mkubwa. Leo hii hapa tuseme tu mimi kutoka hapo shuti na tuseme Rayvanny kipengele, utaaso utaana hivi utaaso kweli.
Mm.
Kwa hiyo na imani tunanyimiana sisi kwa sisi.
Okay.
Kule tayari Davido asingekubali kushuti na Nasty Black bila kuona kazi yake mzuri.
Mm. Mm.
Kwa sio comedian tukishirikiana tukafika sehemu fulani tukajiwekea mipaka yetu, ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tunasapotiana, tuna watu wa TikTok kwa sasa hivi na imani tuna nguvu kubwa sana na wasanii wanatutegemea sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya unahisi hicho ni kipaji chako au ni katika kutafuta pesa ukaona ngoja nitokee hapa?
Mimi sikupanga kutoka, nilikuwa nafanya kwa the way, kwa sababu napenda hichi kitu nakifanya na ni kipaji changu. Yani ukiangalia tu unaweza ukaona mtandaoni kwamba Udogo ni kipaji chake. Naweza nikakuexplainia kwamba nimeanza kujulikana kwenye tasnia ya sanaa ni 2019 inaingia 20.
Mm. Mm.
Ingekuwa na force kwa ningekuwa nishapotea, lakini kwa sababu na uwezo wa kuhandle content na badilika, naleta content mpya, ni mbunifu.
Mm.
Kwa hiyo nisingeweza kufanya hivi vitu bila kuwa na kipaji. Kwa hiyo naweza nikasema ni kipaji changu.
Safi.
Okay.
Yeah.
Na utabaki hapo hapo au unahisi kwamba una kipaji kingine ambacho utaweza kutoka na ukajulikana mbali na uchekeshaji huo?
Sasa hivi mazingira yamekuwa tofauti, unakuta unajua Whozu alikuwa comedian
Mm.
Mm.
lakini sasa hivi ni mwanamuziki. Kwa siku hizi ni kujiongeza sana, na siku hizi tunaenda kwa upepo. Yaani tena watu hawaangalii kipaji.
Okay.
Ukiangalia watu wengi, wasanii wengi hawana vipaji.
Mm.
Ni wanafanya tu kwa sababu ya hivi. Ndio maana unakuta wasanii wakitaka kuachia nyimbo lazima waandae kiki, kwa sababu hawana uwezo ule wa kurelease kitu kwa uwezo wao. Kwa hiyo ikitokea kitu nikafanya kikakubalika, mimi napita nacho.
Mm.
Tutajua na mbele mbele kwamba bwana alikuwa comedian leo yuko hapa ya. Si unaona Ambinado yuko hapo.
Okay. Mm.
Alikuwa na motivate.
Ni kitu kizuri sana kujaribu kufanya vitu vingi tofauti tofauti, kwa sababu wakati mwingine vile vitu ambavyo tunavipenda vinaweza visitupe manufaa kwa wakati huo, labda tunajichelewesha.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukarudi baadaye wakati ambapo ulifanya kitu kingine ndio ukajikuta mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni
Support tu, yani Watanzania support kwenye hii issue bado. Ukiangalia comedian wa Kenya wamefanikiwa sana. Wewe ushawahi kumuona hapa kuna comedian katoka kaenda kufanya interview Kenya? Yaani Watanzania wanafiki, lakini watu wa Kenya wanakuja hapa. Kuna yule jamaa anamuita Vinbait kaja kufanya interview hapa mara kibao. Anajivunia katoka kapanda ndege kaja huku kutuvimbia. Lakini Tanzania hatusapoti. Yaani
Lakini sasa wakati mwingine inakuwa ni wewe mwenyewe pia kwenye kujitoa, kwa sababu hatuwezi jua huyo Vini alikujaje mpaka huku Tanzania. Na wakati mwingine kadri kazi zako zinavyozidi kushine, unakuta hata wale investors kama wa mashow na nini. Nafikiri nakumbuka alikuja kufanya show Vini hapa.
alikuja kufanya show?
Kuna show moja aliitwa, nafikiri investors sasa wale wenyewe wanavutiwa kukuleta huku.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo hata ile tour yake nafikiri ni sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya.
Basi mi nashikia pale pale kwenye support, kwa sababu wewe unaweza ukawa unakifanya kitu hadi uka give up kutokana na the way watu wanavyokipokea.
Okay.
Ukiangalia kama mimi tena siwezi kusema kwamba eti nakosea kwenye content, hapana. Ni vile tu sijapewa, kwa sababu tuna kitu kimoja. Unaona hapa kwenye interview hapa nimefika, kuna mtu hamwezi mkamuita, mnasema huyu tunampeleka. Yaani sijui unanielewa, tunaweza kwenye media nyingine wanaweza wakakuona unafanya, lakini wanasema huyu tukimuita kwenye interview yetu ndo tunampa sisi umaarufu.
Okay. Yeah, okay.
Japo hawakupi ile respect kwamba huyu kitu anachokifanya anastahili kufika hapa. Hata kwa wasanii hivyo kushuti nao wanaona wewe wanakupeleka.
Okay.
Hapana. Kama mtu anafanya vizuri mpeni matunda yake. Kuna watu mimi wanijui, lakini nilipofika hapa Bongo FM watu wametambua kwamba Mr. Kimeumana mtu fulani anafanya kitu fulani, kutokana mmeona umuhimu wangu na mmekuja hapa. Kwa hiyo kuna vitu fulani tu havijakaa sawa.
Okay.
Kwenye sehemu nyingine, media nyingine huwezi ukaitwa mpaka uwe na trend. Yaani kuna kiki na trend huko ndo unaitwa. Na huwezi ukaitwa kwa kile kitu unachokifanya.
Okay. Hii ni noma sana.
Kwa hiyo matarajio yako unategemea utatoka na wewe nje ya nchi na ukajulikana huko mbali zaidi, si ndio?
Yeah, kama nishaweza kufika hadi hapa na fan base nchi tofauti tofauti, na imani kuna sehemu padogo tu pamebaki.
Mm.
Nigeria wakienda sehemu kushuti, kama wanahitaji location fulani, wakifika tu wanapewa ukubwa. Bana, huyu ni mtu fulani anashuti. Hapa ukienda tu hapo Masaki kutafuta location mpaka kuja kupata. Nilishawahi kwenda restaurant moja, nilienda tu kushuti clip kama sekunde 50. Nilienda na watu kama 7, wanne wapo kwenye clip, watatu mmoja wa kushuti, mwingine wa kushika kamera. Umeona? Lakini niliambiwa mpaka ninunue kahawa 7 ndo nishutie pale. Bila hivyo sishuti. Na kahawa moja ilikuwa 10,000.
Yeah.
Ikanigharimu 70,000.
Ukabidi ununue.
Nikanunua kwa clip ya muda fulani. Lakini kuna the way tunapeana support.
Mm.
Yani watu tunadharauliana hii nchi, by the way.
Sawa, wakati tunaanza kipindi Amirado alikupa sifa sana, akasema we ni comedian mmoja hivi expensive sana.
Sana.
Bana.
Tupe utofauti mbali na hiyo sifa yako, utofauti mwingine ambao unakutofautisha na wenzako ambao wanafanya hiyo kazi.
Creativity.
Ubunifu.
Yani ni mbunifu balaa, afu the way ninavyoshoot content zangu, ninavyoandaa matukio, the way ninavyojituma. Yani ingekuwa yani nimetoka mbali madam. Kwa lazima hapa nilipofikia, yani kuna sehemu nyingine mimi unipeleke. Na hata kama sina hela, lakini nasema kwa nilipokuwa mimi hapa unipeleke, na au hichi kitu fulani sifanyi. Kutokana na ukubwa ambao uliopo, afu hujawahi kushikwa na mtu, sijui unaelewa madam.
Mm.
Yani umejiinua mwenyewe hadi unafika sehemu fulani. Kwa kuna ile the way unajiwekea mipaka yako. Na najisifia hilo kitu kwa sababu watu wengi wamenisifia kwamba bana unaweza, unabadilika, una ubunifu, unafanya vitu vizuri. Ni kuna sehemu tu hapa hatujapajua, lakini wameniambia kuna sehemu padogo tu. Pakikaa sawa tunaondoka. Yeah.
Na tunaamini pia unapata pesa. Kuna wale ambao wanakuwa wanalalamika, nafanya kazi kubwa lakini pesa yangu napata kidogo.
Yeah, pesa zina mi pesa kidogo sichukui, bora nilale. Bora nilale njaa, ila pesa kidogo sichukui. Sababu ukiangalia advertisement zangu nazozifanya hizi matangazo yangu ni tofauti na comedian wengine wote hapa nchini.
Sawa.
Naweza nikasema mimi nimewabadilisha.
Comedian wengi washazoea wakifika maybe kwenye duka la nguo atachukua nguo, bana njoo kwa mtu fulani, nguo hivi hivi. Lakini mimi kuna the way natengeneza. Mimi nisha kodigi apartment kwa ajili ya kwenda kushuti matangazo ya mtu mawili.
Safi.
Na kweli akaenda. Tangazo tu Instagram lina like 30,000. Can you imagine yule mtu katika hao 30,000 walio like, achana na viewers. Wameshindwa kutoka hata watu 1,000 kwenda dukani.
Okay.
Kwa Watanzania wakiweka pesa au mtu yote akiweka pesa kwenye jambo lake na yeye lifanye kwa ukubwa. Na yana hapo una mafanikio, mnaendelea kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Hivi vitu kwa ajili ya kupata pesa. Mtu content imeondoka, mnafanya matangazo kutokana na hiyo content, alafu mtu anakuja kuambia uachane nayo kisa ya wivu wa mapenzi, inakuwa uongo, huyu mtu sio sahihi. Kumbe mwenzangu anatoka anaenda kumwambia mke wake. Kwa hiyo yule anakuwa na chuki, anajua mtu fulani ndo anamfungua huyu akili.
Okay. Akili.
Kwa amefika pale anatukana, sijui mtu bwana wangu hayupo nyumbani wiki mbili, sijui nini, matusi, unatumia simu kubwa kwa sababu Chenjeu hadi sasa hivi demu wake anatumia iPhone 11, Chenjeu anatumia Samsung. Imevunjika hivi.
Okay.
Umeona? Wakati mimi na Chenjeu tumeanza wote tunatumia Android kipindi hicho. Kwa kuna ile unamshauri, mbona pesa tunapata pamoja zinaenda wapi mwanangu, nunua hichi, unajua simu si ndo maisha yetu. Fanya hichi hichi hichi. Mtu fulani anaendelea lakini wewe, yani mtu fulani anaendelea kutokana na hela zako wewe, wewe uendelee. Kwa pale ugomvi ukaanzika na tukana afu kule nyumbani kwangu mimi. Kwa katika hali ya kustopishana, mimi nilikuwa sijui kama wana silaha. Mimi nilijua tu hali ya kawaida. Kwa hiyo ndo akanichana hivi. Kwa hiyo walivyoona damu nini, wakachukuana, wakaondoka.
Okay.
Nikabaki mwenyewe pale. Kwa baada ya kubaki mwenyewe, kuna Wasamaria wema tu pale mtaani wakanichukua wakanipeleka hospitali. Nikashonwa, nikarudi nyumbani. Kwa after hapo ndo tukawa tuna mawasiliano tena.
Okay. Nimeona reaction ya baadhi ya makomedian wenzenu ambao hawajapenda kuona hicho ambacho kimefanyika. Kuna yoyote ambaye alijaribu kuwatafuta as brother kwamba okay, sawa imetokea, kwa nini tusikae chini mkaweza nyinyi kumalizana hii ugomvi usiwepo?
Yani hao wote unao kama Mr. Mwanya aliweka, aliposti. Mr. Mwanya pia akawahi kuishi na Chenjeu.
Okay.
Yule wakawa anashuti na simu ya Mwanya hivyo. Mwanamke akaenda kumwambia Chenjeu kwamba Mr. Mwanya akamtongoza.
Okay.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anawafanya watu sana, yani hapendi kumuona Chenjeu yupo kwenye mafanikio fulani. Anapenda awe under control yake. Sijui unaelewa. Kwa hiyo Mwanya aliposti tu, lakini aliniambia tu kwamba bana wewe focus hivyo, kama mtarudi fanyeni kazi. Hata Vinibeite pia wa Kenya aliniambia shida nini, afu mbona mnafanya kazi vizuri huku Kenya, mna mashabiki wengi, imekuwaje? Mimi nikamwambia ndio hivyo tena imetokea. Haiwezekani mimi nimeumizwa, mmeniacha pia, kesho niamke asubuhi mgonjwa mimi siko sawa, nianze kuwatafuta nyie pia. Mbona mmeniacha tufanye kazi? Ni uongo. Yeye angekuwa anajua umuhimu wa mwenzake basi angenitafuta.
Okay.
Akaniambia bana tufanye kazi. Na mimi hadi leo sina kinyongo na yeye. Ila naona yeye anafanya kazi kivyake, na mimi pia hawakunijua watu kupitia yeye, na yeye pia hawakumjua kupitia mimi. Kila mtu alitoka kivyake. Kwa hiyo tunaendeleza safari.
Nyumbani familia haijakuambia labda ufuatilie hatua zozote? Kwa sababu niliona wewe mwenyewe binafsi ulisema huwezi kwenda kuripoti polisi kwa kuwa tayari umesamehe na umeona ni kitu cha kawaida, kwa sababu pengine ni kwa sababu ya hasira na vitu kama hizo.
Mimi nyumbani ni mtu ambaye wananitegemea vidogo kavionyesha ambavyo vimefanya niendelee kuwa mwenyewe. Kwa hatujawasiliana bado.
Okay. Mimi nataka kujua chanzo cha ugomvi wako wewe na Chenjeu.
Naweza nikarudia tena kwamba Chenjeu sina naye ugomvi. The way ile tukio lilivyotokea, baada yani tatizo alilolifanya ni yeye, mimi naweza nikasema ndo chanzo cha tatizo.
Okay. Okay.
Kwa sababu alikuja mtaani akaniambia bana, mimi mtu wangu nimeachana naye, pia nimekuja na nguo zangu. Unajua sisi vijana tunajitafuta, sio kila kitu uweke hadharani.
Yeah, okay.
Kwa naomba nikae hapa muda fulani, kipindi tukifanya fanya kazi, matangazo akija nataka nipange huku kuchumba Makongo. Hauwezi sisi wanaume tunajuana, huwezi ukamwambia mwanaume mwenzako hapana bana toka, sijui ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo nikamkaribisha, tukaishi kama wiki mbili na zile content kama mlivyokuwa mnaziona zinafanyika hivi. Ila baada ya ile tukio kutokea, watu wake walipofika,
Mhm.
akaniacha navuja damu, akaondoka. Baada ya kuondoka mimi ile saa 7 usiku nikaenda hospitali, nikaenda kushonwa, nikarudi nyumbani.
Kurudi nyumbani asubuhi unategemea hata rafiki yako atakucheki kwa sababu aliyesababisha tatizo ni mtu wake yeye.
Mm. Mm.
Kuna ile oya, vipi, inaendeleaje mwanangu, da jana nilifanya hivi kwa ajili ya kuepusha kitu fulani. Na hata mke wake huyo demu wake angenicheki mimi ni bana shetani tu hivi hivi, sijui unaelewa vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Na mi nataka kujua yani ilikuwaje, yani ilikuwa kwenye mazingira gani mpaka wewe ukachanwa sasa kwenye mkono?
Yani nikikwambia tu hivi nikaanza direct tap ilikuwa hivi hivi huwezi ukaelewa, yani kitu ambacho hakieleweki.
Mm. Okay.
Lazima nianze mwanzo, lakini ngoja tu nikujibu kama ulivyoomba.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni birthday yangu mimi, tulikuwa kwenye apartment. Mimi nimezaliwa mwezi wa 4 tarehe 5.
Okay. Mm.
Kwa tarehe 5 tulikuwa kwenye apartment, tarehe 6 tukaamka asubuhi tukarudi nyumbani. Nyumbani ule uchovu uchovu tukapumzika hadi saa 6 ya usiku.
Mm. Mm.
Saa 6 ya usiku Chenjeu alikuwa ametoka nje na akamsichana fulani hivi alikuja kututembelea hapo mtaani ambaye tulikuwa naye pia kwenye apartment.
Mm. Mm.
Kwa kutoka nje ndo akakutana na demu wake, kaja na watu kama 6 hivi.
Mm.
Walianza kumvamia yule bwa mdogo wa kike wakisema kwamba ni demu wake Chenjeu.
Mm.
Yaani yule mwanamke wa Chenjeu demu wake kaja na watu fulani.
Okay. Mm. Mm.
Walivyokuta Chenjeu ametoka saa 6 alienda kuchukua chakula na udogo, kwa hiyo wakaanza kumvamia yule bwa mdogo wa kumpiga Chenjeu.
Mm. Mm. Mm.
Chenjeu akatoka pale anakimbia akaja kuniita mimi ndani kwamba bana yule mwanamke kafika na watu kadhaa wapo nje wanampiga yule bwa mdogo.
Mm. Mm.
Kwa na mimi nikatoka. Katika kutoka unajua ilikuwa ni tayari late usiku saa 6 nakimbilia saa 7, afu wale watu wengi, mimi niko meni alone na ni mwenzangu yule Chenjeu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke kafika hakumfokea bwana wake, yani alikuwa amejiandaa kwa sababu hadi mtu anakuja na viwembe, anakuja na nini, tayari kajiandaa kuja kufanya tukio.
Mm. Mm.
Kwa maneno ambayo mimi nimeyasikia pale, kwanza alikuwa anatukana maneno mengine sio ya kusema, mama unamng'ang'ania mwanaume mwenzako, sijui unalala naye, sijui unaona hivyo.
Mm.
Akati Chenjeu alikuja kuniomba mimi akasema amegombana na mtu wake, na sio mara ya kwanza.
Amegombana naye. Mm.
Anakuja ananiomba, anakaa, kikaa sawa, anarudi.
Mm.
Sasa sijui shida ni nini, lakini yule mwanamke ana jealous na mimi, yani kama chuki fulani.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye ashamweka under control bwana wake.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna vitu namshauri Chenjeu. Nakuja naambia mwanamke ananipiga, sijui unaelewa.
Mm.
Naambia sasa kadi mwanamke anakupiga rafiki yangu inakuwaje?
Mm.
Umeona? Chenjeu alikuwa na content nzuri sana zinafanya vizuri kama ile Mjuaji, alikuwa na shoot na demo anaitwa Zuchiki.
Yeah. Mm.
Demo ndo akaachisha ile content. Bana una shoot na huyo kwani mimi sina muonekano? Sijui unaelewa pigo kama hizo.
Mm.
Au unaishi naye una mke wako.
Mm. Mm.
Umeona? Chenjeu akaiacha ile content. Kwa hiyo nilikuwa namshauri sana kwamba hivi vitu sio vizuri. Kama unamuona sio sahihi au ana zao nalipa mimi kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia moja hivi ambayo hatuko sawa.
Mm.
Kwa hiyo imagine wewe hapo tuseme maybe unasoma chuo Amerado, baba yako ndo analipa ada, afu usikie baba yako kapatwa na tatizo na unajua kuna mazingira unataka ufanye, lazima tu angepata shock, unajua wasingeishi kwa amani, afu simu zingekuwa nyingi sana kwa sababu mimi ndo tegemezi lao, unajua.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo nimeacha tu nikasema kama mwanaume nitapambana nalo na Mwenyezi Mungu wangu nitaishi nalo.
Okay.
Nilikuwa mwenyewe nyumbani hadi napona, hamna marafiki, hamna mtu yote, unajua ile.
Mm.
Lakini nimefundishwa pia kwa ile tukio.
Mm.
Nikasema nikajua niko mwenyewe hapa Bongo na nitapambana mwenyewe. Kwa nyumbani sijafanya lolote.
Okay. Ushai kupigwa na mwanamke?
Mimi sijawahi kupigwa na mwanamke. Sijawahi.
Ushai kufikiria siku ikitokea huko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ye kidogo mwepesi kwenye mikono, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya?
Vitabu vinasema kwamba sisi ndo making, yani sisi ndo viongozi wa familia.
Mm. Okay.
Ikishatokea hadi mwanamke anakupiga basi huyo sio mwanamke.
Mm.
Tu imagine sasa ndo unaingia naye kwenye ndoa. Yaani mwanamke anakupigaje? Yaani mimi by the way kwangu mimi siwezi kupigwa na mwanamke.
Mm.
Na siwezi kudate na mtu.
Kama unafanya mambo ya nani
Kama
Ya ovyo.
yasiyoeleweka, afu
unaleta mambo hayaeleweki, usichapwe
Kuna mambo mawili.
eti
Let me tell you something.
vibao kibao.
Let me tell you something.
Eh.
Kuna mambo mawili. Kama mtu unafanya makosa na unaona kabisa haya makosa au mtu nishamuelekeza zaidi ya mara kadhaa, unamwacha.
Mm.
Huyu mimi siwezani naye, damu zetu hazijaendana. Sababu nishamueleza mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, haelewi.
Mm.
Haina haja kumpiga. Nini umpige? Yaani mimi niwe na mwanamke kwenye mahusiano nimemuelekeza kwa sababu so amekosea kosa la kwanza tu ukampiga.
Mm.
Uongo. Lazima arudie.
Mm.
Na akirudia huwezi ukampiga, unampiga nini?
akirudia si anaona ndo atakunyoosha.
Baba yake, mama yake wameshindwa kumrekebisha.
Eh.
Wewe uje tu umemchukua kipindi upo mkubwa na washapita wanaume kama wewe, eti akupige uendelee kumng'ang'ania wewe. Na siwezi kupigwa na mwanamke by the way.
Eh. Okay.
Yeah.
Kwa kupitia hiyo situation ambayo imekukuta, Binafsi yako unajipa nafasi gani kwenye mahusiano ya rafiki ama ndugu yako, yani baada ya kuona kile ambacho kimekukuta wewe?
Kwa yani imenipa funzo kubwa sana hadi sasa hivi. Yani sasa hivi mtu akitokea akaja akaniambia bana mpenzi wangu huyu, naambia bro nenda kamaliza nini.
Mm.
Kwa sababu mimi nitakupa maneno hapa, utaenda kule demu wako atakushika ndevu, utaanza kuyamwaga yale maneno ambayo mimi nimekuambia huko. Kwa hiyo yani nashauri pia kwa watu wengine, usije ukawa mshauri kwenye mahusiano ya watu.
Okay. Mm. Mm.
Usije ukawa mshauri kwenye mahusiano ya watu. Unaweza ukawa unamshauri mwenzako kiwema au unamwambia maneno sahihi, na unajua hadi mtu unamshauri ujue kakuletea.
Mm. Okay.
Mimi siwezi kukushauri wewe Milado mahusiano yako sasa hivi kwamba fanya nyakati au sijui situation yote inaendelea. Hadi nakushauri mimi basi kuna vitu umenigusisha.
Mm. Tayari nimeshakwambia eh.
Kwa kuna makosa pia mtu akikushirikisha kitu kuhusu mahusiano yake inaweza ikawa hasira muda ule anataka kujua kitu fulani.
Mm.
Wewe muepuke, bora uonekane tu rafiki ambaye huchangii chochote, lakini kwenye mahusiano sio pa kuingilia.
Umeongelea madhaifu ya mwenzako, changamoto hizo zipo katika mapenzi, hasa katika mahusiano, hasa kwa nyinyi vijana ambao sasa hivi mnaingia sana kwenye mahusiano. Wewe changamoto kama za mwenzako hizo hazijakutokea?
Kurogwa au nini?
Ah, hizo changamoto za kimapenzi, labda mwenzako inaonekana mwenzako yani mpenzi wake ana wivu sana,
Kupigwa niliulizwa.
Mm.
anajaribu kumcontrol, yani kuwa naye karibu, lakini pia kumwelekeza baadhi ya vitu.
Sasa wivu ni unafanya ukimwona mtu wako na mwanamke yuko na mwanaume mwenzake, afu ukiachana tu na mwanaume mwenzake ni business partner.
Mm. Mm. Yeah.
Anajua kwamba tunafanya vitu vizuri na watu wamependa collaboration na hatujaanza kufanya hivi vitu juzi, tuna make money na kweli anaona pia pesa, tunaenda tunafanya matangazo na bado unamwekea wewe wivu mtu
Mm. Mm.
Huyo ni wivu tu.
Eh.
Nafikiri kwamba anataka mwenzake aachane na hiyo kazi. Huyo ni wivu ndo unamsumbua hapo.
sasa
Na kwa hiyo unavyoona unaweza ukahisi kama kuna namna gani zimetumika hata ndumba ndumba fulani.
so nahisi najua kwa sababu
Ah?
Ah.
nilikuwa na date na mwanamke mimi, afu nikawakutanisha na ile familia.
Mm.
Yaani tulitoka nikaona Chenjeu na mtu wake.
Okay. Mm.
Kuna siku alikuwa anaumwa huyo mtu alionijeruhi mimi. Kwa hiyo mimi nikatoka na demu wangu tukaenda kuchukua matunda tukapeleka kwa huyo mtu alionijeruhi mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaanza urafiki.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa ilikawa baada ya kukutana tu na yule mwanadada, ikawa tabia sasa zinaanza kubadilika mtu wangu.
Mm.
Leo yupo kwenye apartment hii, leo hivi hivi.
Mm.
Mimi na wivu nikaja nikashika simu yake.
Mm.
Ndio nikakuta yule mwanamke anamwambia, kwa nini kama Navvy haeleweki usimroge atulie?
Mm. Ah?
Umeona? Yule mwanamke akakubali, akasema sawa, naenda kumrogea wapi?
Eh. Eh.
Akasema kuna mwanamama yuko Tabata.
Okay.
Na walishaenda.
Mm.
Yaani messages pale nilivyoanza conversation zao tayari alishaenda, wakaagizwa nazi mbili, wakaagizwa sijui na nini.
Yaani kama tayari washaenda. Mm. Mm.
Akasema mimi wa kwangu nishamtengeneza huyo mwanamke wa Chenjeu.
Eh.
Na kama atashindikana huyu mama wa hapo Tabata, kuna mzee wangu yuko Mtwara.
Eh, ina maana yani fundi kabisa.
Yaani kama naongopa ya maneno ambayo naongea hapa, mama yangu afe mlangoni kwa hapa Bongo FM.
Mm.
Kwa mimi ile situation sikuipenda.
Mm.
Chenjeu unamjua, nikampigia nikamwambia kuna 1 2 3, akaja akaziona zile message mwenyewe.
Eh.
Akasema da mwanangu, unajua mtu ukilogwa ukagundua
Mm.
ule uchawi unakuwa unavurugika, sijui umenielewa. Akasema kwamba yani uchawi huwezi ukafanya kazi mtu kakuroga alafu ukatambua.
Eh. Alafu ukajua.
Ndio maana hata mchawi wako hauwezi ukamfahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nipo naye pale. Siku mbili zimepita akarudi kwa mke wake.
Kwa hiyo unahisi kuna namna fulani akili yake imeshikwa.
Sasa sio kuhisi tena, unajua.
Mm.
Yaani hapo ukiniambia kuhisi kwamba sina uhakika.
Tayari una visibility ya kuona zile message, si ndio?
Ndio maana hadi mwenyewe ananiambia kwamba da, yani nikimuona tu yani inakuaga hivyo, sababu hadi kuna siku moja tulitoka akaniambia twende kwao tukafuate nguo zake before hii sasa.
Mm. Eh. Eh.
Tukaenda kwao saa 9 usiku. Na yani ukimuona yuko ngangali kabisa.
Mm.
Yule mwanamke ananipigaga lakini mimi nishachoka, nataka kufanya maisha yangu.
Mm.
Kifika hapa nachukua nguo tunaondoka.
Mm.
Kafika hapa amemuona tu.
Eh.
Nikaanza kuitishwa mwizi mimi nikaondoka.
Eh.
Kwa hiyo unahisi mapenzi bila kurogwa hayawezi kuna.